Mamalishe katika soko la Mwananyamala Kinondoni mkoani Dar es Salaam wamesema kuzidi kupanda kwa bei ya maharage sokoni kunafanya biashara yao kuwa ngumu zaidi, na kwamba baadhi ya wateja wameanza kuwakimbia kwa kuwa wanalazimika kuwapakulia maharage kidogo ili wapate angalau faida. Wakizungumza na EATV, baadhi ya kina mama hao wamesema kwamba wanalazimika kununua kilo moja maharage hadi shilingi 3,300, hali inayopelekea kuwa vigumu kupata faida, na kuiomba serikali kuingilia kati mfumuko wa bei ya maharage ili kuwapa unafuu wa biashara.
Kuhusu habari ya maharage inatuathiri kama mteja akinunua chakula, ukimwekea maharage kidogo analalamika, anakwambia umeniwekea maharage kidogo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tupunguziwe bei ya maharage, imepanda juu.
Tukiwawekea wateja kidogo kwenye chakula wanalalamika, na chakula pia tukipunja wateja wetu wanalalamika, na vitu vimepanda bei, ndio maana tunaamua tunapunja ili na angalau na sisi tupate faida kidogo.
Ongezeko la bei limesababishwa na vitu vikuu vitatu. Cha kwanza, hali ya hewa, kwamba kipindi ambacho tulitegemea maharage ambayo tungeuza kipindi hiki ambayo yangelimwa mwezi wa tatu, mvua zilikuwa hazijanyesha vizuri, mvua zilikuwa chache, kwa mazao yamepatikana kwa uchache. Cha pili, kuuzwa nje ya nchi imechangia, na cha tatu ni mafuta kupanda.